Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumesema kila tukipata fursa siku moja moja tunakumbushana kuongeza katika hesabu zetu za dua za kila siku. Tunaongeza dua moja kukumbushana dua ambazo tunatakiwa tusome. Wengi wanasoma, lakini pia kukumbushana ni vizuri kwa ajili ya kuomba zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala dua zenye athari kubwa. Moja tulisema juzi, unaomba hifadhi ya Mwenyezi Mungu, tumwige Mtume Yaqub alayhi salam alipomtoa mtoto wake ya pili Binyamin, akasema na huyu mchukueni, mwana kakake mkubwa Yusuf ndio mshampoteza, hatujui yuko wapi, na huyu mchukue. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, kwani Allah ni mbora wa kuhifadhi, na yeye katika kuhifadhi kule na kila kitu arhamur rahimin, mwenye rehma, basi yeye zaidi kuliko wote wenye rehma. Wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Tumieni kama ni kinga kwenu, someni sana usiku kwa mchana, Tunakumbushana kila siku, tutakumbushana ili mpaka mtu azoee, mpaka mtu akireka na kila siku. Fallahu khairun hafidha wa arhamur rahimin, semeni na mimi nitasema. Wa in udtum udna, mkirejea tena mimi nitarejea tena. Fallahu khairun hafidha, fa basi Allah khairun hafidha, mbora kuhifadhi, si mbora bila shaka. Alafu jua hapo katika kuhifadhi kwake na rehma zake zinateremka katika kuhifadhi. Ana kuhifadhi na mengi unayojua na usiyojua. Wewe sema tu fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Hii ya mwanzo tuchukua, tukachukua ya pili, dua aliyoomba Adam aliyefundishwa na Allah, sema hivi nikusamehe, akasema akasamehewa, lakini akateremshwa katika ile pepo aliyokuwa mwanzo. Akasema nini? Sema rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Anaomba yeye na Bi Hawa na partner wake. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Ya pili ni usema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Hizi mbili tumechukua, na leo tunaongeza moja, tunaongeza leo, ombeni dua alotufundisha Mwenyezi Mungu tuwaombee wazee wetu. Kadri utakavyoombea wazee wako, kadri utakavyoombea, hujalipa deni wala hutolipa maisha yako. Basi usizidi kumdhulumu mzee wako, wazee wako wawili abadan. Watunikie kila siku kwa idadi yoyote. Mimi nasema katika sala za sunna ukisali ongeza, sema jua rabbi ighfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hii dua nani katufundisha? Kwa Allah. Katika aya 23 sura Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, wa bil walidayni ihsana. Kisha amua Mwenyezi Mungu kwamba msimwabudu ila yeye tu, lakini kaambatanisha na kuwafanyia wema wazee wako wawili pamoja na kumwabudu Allah. Wa na nini tena? Wa bil walidaini ihsana. Watafika utu uzimani, watakuwa kwako, kiasi jeuri, kwa sababu ndio unawalisha, unawaletea pesa, unawaletea nini, chakula, ukajiona nini, unaanza kupakia kutoa kwa maneno kwa ukali na nini. Mzee anaogopa, sije ukamfukuza hata ukamwacha barabarani, atakuzizia, lakini umshasahau yote, utawalipa nini ule malezi yake juu yako? Kwa hivyo pale anasema wakhfidh lahum janaha dhulli min arrahma, wateremshie mbawa za udhalilifu mbele yao ambazo zinajaa rehema ndani yake. Kuna mtu alikuwa anamuuliza babake, baba kitu fulani masala, alikuwa mufti yeye wa nchi ya Jordan, Urdun. Baba kitu fulani kazi gani? Akaambia hivi maana kadha kadha kadha. Mtu mzima yeye mwenyewe mufti na babake alikuwa mufti lakini yeye anamuuliza babake, siku hajui, anajua, lakini anataka ahisi kwamba yeye bado Anaweza kutoa kuwapa watu faida na nini, kumpa ile nguvu ya kwamba nini bado endelea kuishi. Maki mtu akishafika mtu mzima tena huko, shakwisha, mimi sina faida yote duniani, ngoje siku yangu tu niondoke. La, akasema nimemuuliza hivyo baba, mjukuu wake yule babu aliulizwa, ana baba, hivyo kweli swala hilo hujui, mufti mzima unaenda kumuuliza babako, yani babu yangu. Akaambia la, najua uzuri, lakini nampa nguvu ahisi kwamba bado tunamhitajia. Tizama, yani katika masala ya kutizama bado tunamhitajia hilo. Sasa na kusema rabbi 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 ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Katika aya hii 23 24, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nasema Mwenyezi Mungu anatuamrisha katika njia za kumtazama mzee wako au wazee wako wawili wakiwa watu wazima na wako hawajafa bado, watazame kwa rehma na udhalilifu, wala usiwaambie uf neno dogo. Waqul rabbi irhamhuma, nasema uniambie mimi Mola wako. Waqul, sema rabbi, ewe Mola, Mola mlezi, rabbi irhamhuma, warehemu hawa wazee wangu wawili baba na mama, kama rabbayani saghira, ndio deni unalipa kama walivyonilea wote wawili na mimi nikiwa mdogo. Choo hapo hapo kikubwa, choo kidogo hapo hapo, makelele, kuumwa, kuvunja vyombo, kufanya nini, yote mwatesa wazee wako, wala hisi wala hujui, wala hujui, lakini wanahitajia dua kutoka kwako. Rabbi ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Maelekezo kutoka kwake Allah mwenyewe, aya 23 24 Surat Isra. Hili ni deni kwako, kwa wazee wako, umefahamu? Deni lako kila siku, kila sala, mara 10, mara 100, mara 50, sio mara moja au siku moja umesahau, siku moja haitoshi. Utalipa lini deni? Kama utafanya kila siku 1000 kwa muda wote unaoishi, hata siku moja usisahau, basi utalipa deni hata kidogo. Kwa hivyo usiwache. Na Nabii Ibrahim pia atufundisha katika sura Ibrahim, anasema Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, jalie mwenye kusimamisha sala pamoja na dhuria yangu, vizazi vyangu. Rabbana taqabbal dua, hizi dua naziomba, taqabbal ya Rabb, zenye kupita zikapasi, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal dua. Alafu rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Kwa hivyo dua leo hiyo tunaongeza ni kwamba nini? Dua za kuombea wazee wawili maghfira na rehma, kama ilivyokuja katika sura Ibrahim alivyofundisha Nabii Ibrahim yeye kwa kuombea wazee wake, na kadhalika kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Isra, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na huko Nabii Ibrahim asani rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina, nighufirie mimi na wewe umo unaingia, usio wazee tu, na wazee wangu wawili waliodea, na unaombea waumini wote ulimwengu mzima. Siku gani? Siku hiyo, siku ndio muhimu, dua yako ikubaliwe hiyo siku hiyo, yauma yaqumu alhisab. Haya, naendelea.
Uwe walad saleh.
Naam, ili uwe waladun salih, barakallahu fik, uwe waladun salihun yad'u lahu lahuma. Kwa hivyo hapa tunaendelea katika sura Al-Waqi'a, tulifika katika aya 83. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falawla idha balaghat al-hulqum, falawla idha balaghat al-hulqum wa antum hina'idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Naam. Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Naam. Falawla idha balaghat alhulqum, falawla idha balaghat alhulqum, yawaje basi itakapofika roho kwenye koo, itakapofika roho kwenye koo, limetumika neno hulqum.
Hulqum ndio koo ile itakapofika hapa kwenye koo, wanatumia hulqum, wanatumia neno halaq, wanatumia neno hanjara, lugha ya kisasa hanjara. Hanjara ni sehemu ya koo, eh? Hanjara kwa te, ukitia he kidogo nyuma bila te mwisho, khanjar inakuwa nini? Jambia, khanjar, eh? Khanjar hii ha hanjara kwa te marbuta mwisho. Hata idha balaghat, hata falaula idha balaghat alhulqum, falaula idha balaghat alhulqum. Na hii makini kusudio lake nini? Kitu gani bila kutaja kitu gani balaghat alhulqum? Bila shaka nini, eh? Roho inapotaka kutoka, inda alihtidhar, wakati mtu katika sakarati almaut, roho inataka kutoka. Falaula idha balaghat alhulqum. Halafu anasema nini? Wa antum, wa antum hinaidhin tanzurun, wa antum, na nyinyi dakika ile, hinaidhin fi dhalika alwaqt, wakati ule, tanzurun, mnatazama, mnatazama. Yani nini mnatazama? Hamna la kufanya, eh? Ndio kwa maana ikaja chini aya tarjiunaha, rejesheni basi roho yake, na inatoka hiyo, eh? Tarjiuna, irejesheni in kuntum sadiqin. Kwa hivyo antum hinaidhin tanzurun, mnatazama nini Allah atamfanya mja huyu, mnatazama, hamna la kufanya. Tandhuruna ina maana chungu zima. Fikiria mwenyewe katika hali ile, mmemzunguka mzee wenu, wewe na ndugu zako na watu wako, na mmekaa. Tandhuruni inaweza kuwa tantadhiruna pia, mnangojea itoke roho tu basi, hamna jingine la kufanya. Na hapa ndio inatupeleka kwenye aya nyingine katika sura la uqsimu biyaumil qiyama. Kule imefika nini? Kule nasema nini? Kule katika aya kalla, hapa falaula idha balaghat alhulqum, kule nasema kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq. Hapo nasimama man raq. Kwa sababu nini? Ukichanganya nun penye ra, idgham bila ghunna kamil, marraq itakuwa nun haitamkwe, marraq. Maraq mtengenezaji, maraq ni mchuzi au supu. Maraq mtengenezaji mchuzi itakuwa haina man ni nani? Raqin, atakayemfanyia ruqya, atakayemtibu. Je, yuko daktari aje mbio hapa? Waqila, patasemwa kila mmoja, jamani, nikaite daktari fulani, hebu piga simu mara moja, hebu mwache aje. Waqila, patasemwa man raq, hali ile tabani, roho imeshafika katika nini? Taraqi. Hata kalla, sivyo hivyo, idha balaghat taraqiya, ukisimama taraqi, ukichanganya kalla idha balaghat taraqiya wa qila man raq. Ataraqi jam' ya mufrad yake turquwa. Turquwa ni mbavu hizi, eh? Kila moja turquwa, hizi zote mbavu za kifuani taraqi. Na hapa imetumika taraqi bimaana roho inapofika katika nini? Katika kifua inaelekea kwenye koo. Kwanza stage kwanza taraqi, alafu inafika nini? Falaula idha balaghat alhulqum, eh? Kabla alhulqum kidogo hapa taraqi. Waqila, patasema man raq, ndio mnatafuta daktari, ndio yuko katika kuendelea kwenye nini? Kwenye sakarati almaut. Ruh, wanasema wakati wa kutoka roho katika kiwiliwili chako si jambo dogo, amrun adhim, kubwa sana. Wa akbar masaib, katika akbar masaib hii ni moja, kutoka roho. Mtu hataonja yeyote taamu ya kutoka roho ila yule pale inomfikia katika sakarati moto, yule ndio atakayeonja. Na kila mmoja kama ni maji, kila mmoja atanywa maji yake katika glasi, eh? Kwa hivyo na hii pia kila mmoja itamfika, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Anaonja yule mtu ambaye imefikia wakati wake, Kwa hivyo unapotaka kutoka roho, mwanzo inaanza katika sakarati lmoti, adhabu za moti, masaibu ya moti, karabat karba, inapoanza kurba karbatan, kurbatan, inapoanza na sakarat, shida na tabu zake, anasema zinaanza kwanza katika atraf, katika nini? Atraf, ruwaidan ruwaida, wanasema kidogo kidogo inaanza kwenye mikono, inavutwa kidogo kidogo, kwenye miguu, roho inapanda kidogo kidogo, kidogo kidogo inapanda, maumivu yake wanahisi pale yule mwenye kutaka kutoka roho, sakaratul maut inaanza. Halafu pale kidogo kidogo miguu inaanza kuwa baridi, hamna ihsas, hakuna hisia pale tena, inaondoka, inageuka na kuwa baridi, inakwenda inakwenda mpaka inafika wapi? Inafika katika taraqi, kifuani, turqwa moja, mshipa moja mbavu hizi, na taraqi hata falaula idha balaghat alhulqum, katika koo tena hapo katika nazi ruh, kuvutwa, wanaziati gharqa, wanakuja wenyewe, tawafathu rusuluna wa hum la yufaritun, watamuua nani? Atamuondoa, wataletea mauti nani? Wajumbe wetu. Katika Qur'ani imetumika namna kutoka roho mwenyewe kwanza ametumia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha nafsi zote wakati inapofika ajali yake kutoka. Walati lam tamut fi manamiha, ama wale wengine mtu kilala mautati sughra, mauti wadogo, lakini ikiwa hajaandikiwa kufa atalala, ataamka, atarejeshwa roho yake, endelea endelea, iko inakuja mbele yako, lakini kuna pazia huoni. Inafika siku yake tena, wanakuja wajumbe wetu, wasaidizi wa nani? Malakul maut, wasaidizi wake. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turjaun, katika sura Sajda. Qul, waambia Muhammad, yatawaffakum malakul maut. So nasema sisi tushageuka mchanga, udongo, nini, ishapotea katika ardhi. Aina la fi khalqin jadid. Waqalu aidha dhalalna fi al-ardh, dhalalna dhalal, yani kupotea, mchanga umetimuliwa huku, umetimuliwa kule, umepotea huku, kile kiwiliwili baada ya muda, baada ya miezi, baada ya mwaka, miaka 5, 20, karne, uko wapi udongo wake? Kishapotea. Ndio fikra za kibinadamu. Waqalu idha dhalalna fi al-ardh inna la fi khalqin jadid, tutaumbwa tena uzima tena, tutarejeshwa tuwe vile vile kama mwanzo. Na viloliwa ukienda katika mti vikapanda ikageuka tunda, tunda likaliwa mtu mwingine. Astaghfirullah. Waqalu idha dhalalna fil ardi inna la fi khalqin jadid. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, yule aliyewakilishwa special kuja kutoa roho yenu ndio atakayekufisheni, na yeye pia na wasaidizi wake. Watawafatum rusuluna wa hum la yufaritun, hawafarutu ada wala hawaendi kinyume, amri wanatekeleza tu. Na yeye akasema mwenyewe Allahu yatawaffa al-anfus, mwenyewe ndo amri ikitoka kwake. Yeye vipi iko kwa kumtuma malakul maut, kwa kutuma kwa wajumbe wake rusul, malaika wengineo wasaidizi wa nani? Wasaidizi wa malakul maut. Allahu wahdahu a'lam. Kwa hivyo inda sakarati al-maut wa naz'i ruh, kutolewa mdomoni pale katika koo, ndio tunasoma wanaziati gharqa. Gharqa yani kuzama kwenda deep ndani, Yaghriqu, mtu anazama katika bahari, yaghriq. Kwa hivyo imetumika naziati gharqa, na siku zote natoa mfano, ukitaka kutoa halua sehemu kubwa katika kombe, wakati wanakwenda khitimani, kuna watu special kabarazani kwa angojea kombe lifike tu, apeleka vidole mbele kule, anapenyeza gharqa, anaingia ndani kabisa, ili akivuta anatoka na pande lote ile. Gharqa. Kila ukienda ukipiga mbizi zaidi katika kitu unachotaka kukichukua, ukienda chini zaidi unalipata kwa wingi zaidi. Wachimba daa si unajua, ukipenyeza kijiti vile kidogo unatoka juu, lakini kila ukiingiza ndani ukatikisa kulia kushoto mbele nyuma, ukaligeuza hivi donge linatoka na daa, hao wanakwenda mbio. Wanaziati gharqa. Lakini pia ikiwa ruhu almu'min wanashitati nashta, itapofika bulqum katika hulqum hii, falaula idha balaghat alhulqum. Hapa hizi aya Wanaambiwa kwamba ile effect kwamba roho inatoka, nani anaweza kurejesha? Unamtaka babako bado leo siku moja, bado siku moja tu atie sahihi, akuachilieni majumba na mali iliyokuweko, akuandikeni nyie. Hakuna, rejesheni, tarjiuna in kuntum sadiqin, rejesheni. Kwa hivyo roho inapotoka, halafu inatoka katika kila sehemu, halafu tena baadaye hapo ikifika hulqum, fa indaha yasbahu la yubsir, haoni tena, khalas, roho inatoka. Na ajaribu kukimbia kama anaweza, anaweza kukimbia thubutu, hawezi kukimbia, hawezi kufanya jambo lolote, na anaiona kwa uhakika hasa sasa hivi kweli mambo yameshaiva. Ataona sasa hivi roho inapotaka kutoka, hakuna njia ya kukimbia, hakuna sababu yote ya kusema basi chelewesha kidogo. Wakati anapotaka kufa pale atapiga kelele. Kwa yule ambaye aliyefanya amali ndogo atasema hata idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un, ya rejesheni, la'alli a'malu salihan fima tarakt, alau katika dunia nikirudi tena nitafanya japo wiki moja tu nitafanya mema. Ataambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha, neno anasema tu, lakini akirudi wala afanyi, anasema lakini hakuna kurudi. Aina almafar, aina almahrab, utakimbilia wapi? Hakuna kwenda, hakuna kurudi. Wakati ushatoa sahihi ndio itoke, lazima ite tanfidh, execution lazima ipite. Naam, wakati huo lazima kwa hivyo wakati ule binadamu anakuwa baina almaut walhaya. Huyu insan ya'lamu yaqinan annahu sayamut, kila kitu anajua kwa yakini kwamba yeye atakufa. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ya kusema kwamba labda uongo tu huyu, kaja tu mara moja kumtembelea, mimi nakuja karibu, kaa tayari. Hakuna hiyo. Akija ndo kaja, na anakuwa na uhakika kwamba sasa hivi yeye peke yake anajua, anaipata ile hisia ya kwamba mimi sasa hivi time kweli mshakuja pale. Hawezi kukimbia, hawezi kufanya chochote, anasubiri tu, anaona vitu hakuna yote anaona. Yukshafu lahu min alhujub, atafunguliwa mapazia yote aone yale mauti yalikuwa yamefichika kwenye pazia, yako karibu lakini hayaoni, lakini pale anafunguliwa, mauti haya yameshafika, ndio yameshafika. Kwa unaposoma aya laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak, ulikuwa umeghafilika wewe, pazia limekuzinga mbele, huoni mauti. Fakashafna anka ghitaak, tutakuondoshea pazia. Fabasaruka, leo macho yako sasa hivi alyawma hadid, unaona kila kitu kwa wazi kabisa, na mauti unayoona. Naam, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Allahumma rzuqna husna khatima al-qabul, Allahumma rzuqna husna khatima al-qabul. Ama almu'min anapotaka kutoka roho, kila dalili ya kheri inaonyeshwa, wanakuja malaika wanambashiria. Lakini yule mu'min aliyesema la ilaha illa Allah, bimaana la ilaha illa Allah, hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki na kuogopwa na kutiiwa na kutokuasiwa na hii ndio maana la ilaha illa Allah. Sasa mtu sasa akasema la ilaha illa Allah dakhala janna, lakini hasali. Unamwogopa Allah kweli? Unajua maana ilaha maana nini hapo? Sasa la ilaha illa Allah, mtu hasali hafungi, na akasema la ilaha illa Allah atakwenda peponi. Wewe ushamghadhibisha Mwenyezi Mungu alafu utakwenda peponi. Naam. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema Mola wetu Allah. Na ukisema hivyo thumma istaqamu, lazima ije istiqama, unasimama katika njia yake Mwenyezi Mungu, ihdina sirata mustaqim. Hawa ndio wanakuja malaika kuwabashiria wakati wa kutoka roho. Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, msiogope huko mnakokwenda kuzuri. La tahzanu, msihuzunike huko mnapowarejesha, mimi nipo kuwatazama watoto wako. Tazama, la takhafu wala tahzanu wa abshiru, malaika anaambia abshiru, bushra, hongera biljannati lati kuntum tuadun, mlioahidiwa. Kwa hivyo Ukitizama kwa waumini natoka roho kwa taratibu na nashitati nashta. Kwa wale wasiokuwa waumini wanaziati, wanatoa kwa nguvu zile roho inapofika kwenye koo, gharqa, wakizama wakiwavuta kwa nguvu, hata falaula idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun, mnatazama, mtafanya nini? Hamna cha kufanya. Unapokuja katika kaul wa antum hinaidhin tanzurun, halafu aya inasema nini? Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu. Hii qurba hii maana nini hapa? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Naam, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hapa katika aya hii, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Alqurb hii ukaribu gani ambao anaotumilia Allah? Wa nahnu, na sisi, nahnu lil'azama, utukufu wake. Nahnu aqrabu ilayhi minkum, kuliko nyinyi. Nyinyi mko karibu karibu na kitanda hapo, mmezunguka yote baina yenu sentimita 40, 30, 50, moja kakaa chini yake pale, anamgusagusa, anampoza moyo, yuko mbali, yuko mbali kabisa, yuko na wewe eh. Wa antum hinadhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Hapa kasema lakini hamuoni, hamuoni na sisi tupo. Yani hapa tukitizama kuna kauli inasema kwamba nini, kwamba Mwenyezi Mungu anaposema nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na kule tumesema nini? Kalla idha balaghat taraqi wa qila man raq, nani atakayemfanyia utabibu amponeshe? Lakini mwenyewe wadhanna, yani aiqana, amekuwa na yaqini annahu alfiraq, ni kufariki dunia, ni kuondoka duniani. Wadhanna annahu alfiraq waltafat as-saqu bisaq, utapoambatanishwa nini? Muundi wa mguu kwa muundi wa pili, mambo yameshakuwa magumu. Waltafat saqu bisaq, hapo tena ila rabbika yawmaidhin almasaq, ila rabbika yawmaidhin almasaq, hapo tena kupelekwa kwa Mola. Iltafat saqu bisaq, yani nini iltafat saqu bisaq? Yani mguu huu na mguu huu umekutwa pamoja, yani mambo kama walivyosema tafsiri kwamba shida na dhiki za duniani zimekunjwa pamoja na dhiki za shida za akhera, ziko pamoja, zinachanganyika. Masaib ya sakaratul maut na tabu na shida, na huko unaona hali ya huko unakokwenda huko siku nzuri, amechanganyika saku bisaku tafat, zimekusanyika pamoja. Hapo wengine wamepata katika tafsiri hiyo eh. Kwa hivyo wakasema waltafat saqu bisaq, yani ikakusanyika miguu huku na huku, miundi ya huu mguu huu na mguu huu, halafu ikisha ila rabbika yaumaidhin, khalas, na roho inatoka unapelekwa kwa Mola. Kauli ya kwamba wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, wakasema aqrabu ilayhi minkum bimalaikatina, shar'i kwa malaika wetu, tawaffatu rusuluna na malaika wetu, watilauhu, na kule mtazamo wetu kumtazama mtu huyu. Allah anaona kila kitu, anajua kila kitu na kwa nini na yale yote yanayotendeka pale, sisi tuko karibu kuliko wale waliomzunguka. Lakini aqrabu ilayhi minkum, wakasema hali kweli Allah anakuwa karibu naye eh? Yeye mwenyewe Allah kwa dhati yake anakuwa karibu na huyo anayekufa au malaika wake. Wengine akasema nini? Kwamba kauli ya kwamba maiyatullah, kule kuwa na Allah pamoja na waja wake, wakasema kwa elimu yake kwa ujuzi wake. Wakachukua dalili chungu zima, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi, anajua yote yalikuwa mbinguni na ardhini. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, Haiwi katika watu wamekaa chemba, wamekaa pembeni hivi wanazungumza watatu, ila Allah wanne wao, wala khamsatin illa huwa sadisum, wala hawi watano isipokuwa Allah pamoja nao, ule ukaribu wa Allah. Wala adna min dhalik wala akthar, wala idadi ndogo kuliko hiyo au zaidi kuliko, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, Allah yuko pamoja nao popote wanapokuwa. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawm alqiyama, kisha tunawaambia kila walichokifanya, yani kila siri, huna siri, Allah ya'lamu sirra wa akhfa. Atawaambia siku ya Kiyama, inna Allah bikulli shay'in alim. Maiyatullah katika mambo kama haya mara nyingi utaona inaishia kwa ilmu yake, bikulli shay'in alim, sio kwa dhati yake. Hivi rai imekwenda huko kwamba nini? Kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Na siku zote natoa mfano kwamba mtu ana shirika yake, kampuni yake kubwa, jengo ghorofa 6, 8, 10, bosi kuu yuko huko juu kabisa, akapanda lift kenda kaingia ofisi yake, anamuona kila mmoja anayefanya kazi, ghorofa ya mwanzo, ghorofa pili, ghorofa tatu, room hii, room hii, ofisi hii, ofisi ile, anaona screen zote zimejaa pale eh? Kila screen anajua mtu sijakasinzia hapa akaniona bosi kafukuzwa kazi, ama macho wala hakuna mbele yake mtu, lakini anaogopa. Kwa nini? Anajua anaonekana. Binadamu mwenye mfano kama huu anajua vinavyokwenda na yeye hayuko pamoja nao. Kwa hivyo wataka kujua lillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu ndio mfano mkubwa zaidi. Vipi anajua watu wake? Wakasema kwa elimu yake anajua kila kitu, si lazima ile maia kuwa pamoja naye. Lakini Sheikh Sha'rawi ana kauli nyingine, wacha tutazame nini Sheikh Sha'rawi anasema rahmatullah alayhi. Anasema Hasan Sha'rawi anasema maiyatullah laysat bimaiyati alilm, kuwepo kwa kuwa pamoja, upamoja wa Allah na mja wake aliyemuumba sio kwa ilmu, kwa sababu hapa kasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, nyinyi hamuoni kwamba mimi niko pamoja naye, hamna uwezo wa kuniona mimi. Hii rai anaelezea kwamba akaongeza dalili kwamba hebu panua akili yako kwa kufahamu anna alhaq yakunu fil ma'iyya, anakuwa pamoja na yeyote katika waja wake. Anasema biduni tahayuz, bidun tahayuz. Nasema neno tahayuz maana yake nini? Unaposema meta, kitu chochote kile lazima it has got weight and occupies space, ina uzito na inachukua mahala. Hapa kuna msaafu, siwezi kuondoa msaafu, siwezi kuweka kingine, ile niondoe hichi. Hii ni meta. Kwa nini? Kwa sababu ina uzito wake na imechukua nafasi. Ukiondoa nafasi ndio utaweka kingine. Hata katika glasi unatia maji, mna hewa, inatoka hewa inaingia maji, au sio? Kwa hivyo hii tahayuz, huwezi kusema kwamba Allah kaiumba dunia hii halafu yeye mwenyewe wewe, maana ziko rai nyingine chungu zima nini Arrahman ala al-arsh istawa, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake inapanda nini al-kalimu at-tayyib wal-amalu salihu yarfa'u, na kwa hivyo عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Huko alipokwenda alipopaishwa na Jibril kwenda katika safari ya Miraj. Dalili chungu zima za kuonyesha kwamba Allah yuko kwake katika arshi, yuko juu fauka dunia yote, mbingu zote saba, pita nenda zako katika Sidratul Muntaha juu huko kwenye arshi yake, haithu arshu rahman, wallahu alam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, na tunapoomba dua tunainua mikono juu na mengi ya kuonesha kwamba nini Allah arrahman ala al-arshi sawa, lakini maiyatullah vipi? Usijaribu kusema kwamba hawezi kuwa kule. Kwa hivyo tuna tahayuz hapa, tutakuja hapa kwamba nini, kwamba lazima kiondoke hichi ili kiwe hichi, kwa sababu anasema Sharawi, anta fi nafsika, katika nafsi yako si una roho haniambie hiyo roho ambayo yenye kuendesha harakat haya, maisha yako yote yenye kuendesha roho hii, hebu niambie iko upande gani? Katika moyo wako, katika macho yako, kifuani kwako, mikononi, miguuni, wapi? Huwezi kujua. Na roho unayo, lakini imeoccupy space gani? Nafasi gani imechukua katika kunini? Huwezi kujua. Idha kana katika maisha yako na unayo roho na hujui pala pake, na alafu alladhi yudiru hadha alkaun, ulimwengu wote anauendesha, usiseme kwamba yeye lahu makana, kwa sababu roho yako hujui ilipo, utafuta mahali yule mwenye kumba kitu ambacho sichokijua mahala pake, kwamba naye pia ana makana.
Hii rai ya Sheikh Sharawi. Kwa hivyo anasema kwamba akiwepo yeye sio biilmihi bal bibasari, bilbasar hapa imetumika neno sio ilmu, dalili ya kuonesha kwamba yupo na yeye karibu naye. Vipi? Usiulize vipi. Mwenyezi Mungu huwezi kuuliza, akili yako haiwezi kufahamu namna ilivyo. Kwa hivyo mambo ya kukanganya, tunaeleza nini rai wanasema watu na kwamba vipi, kwamba wajumbe wake wanaotuma malaika wake na elimu yake na itilaihi alayhi, mtazamo wake juu ya kitu hivi, alikuwa karibu zaidi kuliko hablul warid, kuliko hata nini mshipa wa kupita hewa wa maisha. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu alipomtoa roho mtu huyu, anaambia wale waliozunguka, waliomzunguka, anaambia haya basi, mnaweza kuirejesha. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun ha wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, walakin la tubsirun. Tayib, falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha, falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha, mnaweza kurejesha? Hawezi kurejesha, hatuwezi kurejesha. Hizi aya si kwa leo tena, naona time ishapita, tutarejea hizi aya ya 86 inshallah. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.